Na kwenda kutabiri game zote za UEFA Champions League ambazo zitapigwa siku ya leo kwenye madimba mbalimbali katika bara la Ulaya kwenye ule usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Lakini niwakumbushe kwamba ligi ya mabingwa barani Ulaya itaendelea pia siku ya kesho. Leo game 9, pia kesho game 9, na kesho pia nitakwenda kutabiri bila shaka. Lakini pia ndugu zangu wawekezaji, kama unavyojua siku kama hizi mwindi wanatamani zisiwepo, siku za UEFA Champions League, basi mwindi wanashangazwa kweli kweli. Tunachambua mikeka pale kwenye WhatsApp channel yangu bure kabisa, japo sasa hivi kuna channel nyingi kweli zinajiita Clan Sports, Clan Sports, lakini hakikisha kwenye channel yangu mimi mwenyewe original kabisa. Sasa nitakwenda kutaja correct score, lakini pia nitakuwa nakutajia option nzuri zaidi kwa wewe ndugu mwekezaji huko unakokwenda kuwekeza. Game ya Kairat dhidi ya Club Brugge, na Club Brugge akishinda mchezo chuma 2-1, kwa hiyo option nzuri zaidi basi ni over 1.5 kwenye hii game. Lakini pia Bodo Glimt dhidi ya Manchester City, namuona Man City akishinda mchezo chuma 2-0, lakini option nzuri zaidi ni Man City ashinde mazima. Lakini pia game nyingine Real Madrid dhidi ya AS Monaco, bonge moja game. Hawa jamaa walikutana mwaka 2004, ilikuwa ni kwenye hatua ya quarter final ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na AS Monaco alimuondoa Real Madrid. Mechi ilisoma 5-5, lakini kwa away goal rule iliweza kuwapatia AS Monaco tiketi ya kwenda hatua nusu finali, wakamuondoa mpaka Chelsea pia nusu finali. Chelsea alikuwa ametoka kumuondoa Arsenal, na pia Chelsea na baada ya kuondolewa vijana wakafika finali wakafungwa na FC Porto chuma 3-0, Porto ya Jose Mourinho. Haya, kwa hiyo game hii hapa naona kibabe sana na game Madrid akishinda chuma 2-0, so option nzuri zaidi basi ni Madrid ashinde. Tottenham Hotspur dhidi ya Borussia Dortmund, bonge moja ya game, walikutana hawa mwaka 2019 Tottenham na Dortmund, na Dortmund aliweza kushangazwa chuma 4-0 akifungwa na vijana wa Spurs. Spurs ambayo ilifika mpaka finali ikafungwa na Majogoo wa Jiji, ilipiga kazi kweli kweli. Kwa game ya leo pia naona Spurs akishinda mchezo chuma 1-0, na option nzuri zaidi basi double chance kwa upande wa Tottenham Hotspur. Game nyingine ni Sporting Lisbon dhidi ya vijana wa Paris Saint-Germain, PSG, mabingwa watetezi. Leo wanakwenda kupush sana kutafuta ushindi, so na game kisha chuma 3-1, vijana wa Paris wakishinda, so option nzuri zaidi basi ni over 2.5 kwenye hii game. Lakini pia game nyingine ni Olympiacos dhidi ya Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen watakuwa ugenini leo, lakini wamekuwa mcheke mcheke game zao za hivi karibuni, so hata hii game pia naiona sare ya 2-2. Option nzuri zaidi basi ni over 1.5. Lakini pia game nyingine ni Villarreal dhidi ya Ajax Amsterdam. Ajax ndi miongoni mwa timu mbovu kwenye haya mashindano mpaka sasa, kwa hiyo pengine hata game pia akaendelea kushangazwa. Naona Villarreal akishinda mchezo chuma 2-1, na option nzuri zaidi basi pia hapa ni ashinde yoyote, kwamba kusiwe na sare tu, weka 12. Lakini pia Copenhagen dhidi ya Napoli, bonge moja game, Napoli atakuwa ugenini. Copenhagen pia anapokuwa nyumbani amejaribu kubato vizuri, lakini naona hii game Napoli akishinda mchezo chuma 1-0. Option nzuri zaidi basi ni double chance kwa upande wa Napoli. Na game ya mwisho ni Inter Milan dhidi ya vijana wa Arsenal the Gunners. Msimu jana walikutana kwenye hii hatua ya league phase na Inter Milan ilishinda bao 1-0, bao lilifungwa na Hakan Çalhanoğlu kwa penalti. So msimu huu pia ni kama game ya kisasi kwa vijana wa Arsenal the Gunners wakiwa kwenye form nzuri kabisa wakiongoza ligi, so maybe waende wakashinde mchezo. Naona Arsenal akishinda mchezo bao 1-0. Option nzuri zaidi ni double chance kwa upande wa Arsenal the Gunners. Bwana, Clan Sports to the world.